Mambo vipi mdau mfuatiliaji na mtazamaji wetu? Leo tumekuja kupiga stori na mama yetu, Mama Salama. Huyu ni mama kutrendisha, ni mama ambaye anaweza akatupa habari zinazoendelea sana hapa mtaani kwake. Mama Salama, shikamoo.
Marahaba.
Habari ya wewe?
Safi.
Sisi kama kawaida hatujui kinachoendelea hapa kwako. Tumekuja kupiga stori na wewe bana, maana bila wewe hatuwezi kujua nini kinachoendelea hapa mjini.
Ya habari ndio hiyo. Mimi ndio mama wa mitrendisho. Na nikipata jambo langu sitaki hata kulala na maana silalagi na deni kiukweli tu. Hiyo ndio protocol ya maisha yangu. Kulala na deni siwezi. Ninachokifanya mimi leo nataka niwape ushashambi wa huyo mmiliki majoka. Majoka yamemzidia, majoka yanampa eka eka, kilichofanya yule bibi leo kaenda kumnilia yule mchawi mwenzie mpaka kulala amelala pale pale na anatamani asiondoke.
Wapi tena?
Uko kwa Mama Hadija. Kwa nini kaenda kwa Mama Hadija? Joka limepamba moto, joka limechachamaa. Joka linataka lipewe haki yake. Haya, wewe ushaona mtu anapewa haki na joka?
Haki gani tena?
Joka linataka alichotumwa pale na mizimu. Wanamtaka Hasani. Na yule Hasani hataki kumtoa.
I say, kwa nataka kutuambia Mama Hadija hajalala nyumbani?
Hajalala kwa kweli.
Amelala Mama Hassan.
Nije au mama ni Mama Hasani hajalala nyumbani kiukweli. Mama Hasani kalala huko kwa Mama Hadija. Ni analia tangia jana, analia, anaomba mpaka anaomba tena.
Vipi sasa ugomvi wao umefikia wapi? Maana ni watu ambao walikuwa na mabifu na tulishangaa kusikia wamepatana. Wewe za ndani ndani, nini kinachoendelea kati yao? Ni ugomvi kweli au wamepatana kabisa?
Kwa kupatana nimemwona kama Mama Hadija kidogo ana moyo wa binadamu. Hilo ndo nilolielewa kwa Mama Hadija. Nimeona moyo wa binadamu anao na ndio hicho kitakachosaidia mpaka akamkubalia yule bibi, mpaka akamkubalia alale pale kwake kama analinda nani, siko security, maana kawa mlinzi. Maana yeye tena halali akilala lile joka analiona kama bado yuko nalo, kumbe kalisa liko kwake. Na maana lile joka linamtaka Hasani limle kabisa. Ikishindikana basi liondoke, na maana linapoondoka hofu yake pia ninavyohisi kwamba linapoondoka lile joka lazima likija huku mtaani linaweza likaleta uharibifu. Kwa sababu na uharibifu wa vipi? Linaweza likawa linakula hata watoto wa watu. Tukaanza kutrend mtaa una chatu au mtaa una joka kubwa. Tutabaki tu tunanungunika, lakini muhusika wa joka yupo. Na sisi tunasema kuliko atufanyie hivyo, kuliko atuwekee mazingira hayo, sisi wala hilo hatutaliweza. Kama vipi tutaandamana. Nikiwemo mimi mwenyewe Makodinda Makostami na kubwa la maadui. Msogopa dudu wala mende. We bibi, miliki joka lako, ongea nao mizimu yako, mmalizane vizuri na joka lako.
I say, mbona hatari sana. Hizi habari wewe umejuaje kwamba jana hajalala nyumbani wakati wewe jana usiku ulikuwa kwako na yeye alikuwa kwake?
Mimi nakuaga kwangu, wewe unajua mimi nalala saa ngapi? Mimi hapa ngoma naingia kulala ndani saa 8. Habari zangu zote nishazikamilisha. Mimi nachukua umbea mpaka kwa polisi, ningeona amesimama mahali naenda kuchukua ushashambi hapo hapo. Sipi, yani mimi si nikuelezeeje? Yani nina mihemko ya umbea. Sitaki yani mpaka damu inasisimka nikiwa jambo limenipita mtaani. Kwa hiyo sikulala kwa kweli. Mpaka nahakikisha yule bibi namuona anavyojikongoja na mikanga yake miwili, mpaka anaingia kule ndani, mpaka anavolia. Mimi tena nimeasha data zangu nasikiliza tu.
Lakini mwanzo si ilisemekana kuwa lile joka linatema pesa, vipi? Hizo pesa zimewashinda kabisa au?
Ina maana mpaka sasa hivi joka halijapewa haki yake. Joka lingepewa haki yake wala yote yasingetokea. Yeye makashaamua kujiunga na mizimu, kujiunga na hivyo mavema yasioeleweka, kutaka hela kwa wingi, wa kutaka hela kwa haraka. Kwa nini usiamue kumtoa tu Hasani? Mtoe, kwa sababu hata ushakula vyao. Kwa nini wewe ukatae kuwapa? Lazima uwape. Na mimi naomba ile joka likuonyeshe wewe, hata ukalale kwa Mama Hadija bado likupeka eka na Mama Hadija wako. He. Yaani nataka liwakomeshe kiufupi tu.
Kwamba naona shauri amtoe Hasani kweli?
Amtoe babu Hasani mwenyewe ana faida gani? Hasani mwenyewe haeleweki.
Ndio yule mtoto mmoja.
Mtoto mmoja huyo, mtoto wa jicho. Amtoe alivyoamua kula hela za watu, na ndio sasa hivi zamu ya Hasani. Mtoe Hasani, maisha mengine yaendelee babu.
Bana, Inakuwa ngumu sana kwa hii hali inayoendelea. Vipi sasa yeye, kwa sababu wewe umesema kwamba milango imefungwa na haruhusiwi mtu kuingia yoyote pale kwake, anayeruhusiwa ni yeye mwenyewe. Vipi kama ikitokea bahati mbaya mtu amefika pale kwenye ule mji, nini kinaweza kikatokea?
Kwa kweli kitakachomtokea joka lile likikuzuru, likikufanya chochote, ni kiherehere chako. Kwa sababu habari mtaani yote tunayo, wataalamu wa kutrendisha tushatrendisha kwamba pale ni hatari kwa afya yako. Sasa kama unataka kiranga, kutaka ushahidi, kutaka ushashambi, kagonge mlango nyoka likushughulikie. Mwenye nyumba tupu kalikimbia. Na akamkimbia. Sasa nimeona yule mama za mwamwa kukimbia kumwacha Hasani ndani. Sababu yule Hasani nasikia yuko pale ndani na anahisi hivi ndo anatumika kama msukule mkuu. Yaani yuko pale ndani kifupi, yeye na huyo joka wako sehemu moja. Yaani joka alikuwa bado halijapewa maamuzi, anatakiwa mama afunguke, haya toeni lileni. Ehe, hapo ndo amani inaendelea.
Sasa uone kama anavyokimbia matatizo, hiyo sio njia ya kusolve matatizo, kwani nyinyi mmeshamshauri kitu chochote kwamba aende labda kwa wazee wake au aende sehemu tofauti na hiyo, angalau aweze kuondokana na hili tatizo? Mmeshamshauri au ninyi ni kutrendisha tu vitu?
Kwa kweli sina ushauri. Ushauri wangu na utoaga hapa hapa mkija. Kama yupo makini ataupata. Kama hayupo makini ajifanya yuko bize na uchawi, asoshika hata simu kubwa akaangalia watu wanamnenea mabaya au mazuri, akili yake itamkaa sawa. Ila mimi kwa ushauri wangu tu ni bora angerudi, akarudi kule kwenye mizimu yao, akatafuta suluhu kule. Suluhu sio kukimbilia kwa Mama Hadija. Kwa sababu baba yake amwa alofanya ile tukio sio Mama Hadija. Unampa vyeo mtu ambaye hastahili kupewa vyeo. Vya nini? Yaani unampa wadhifa mkubwa mwenzio. Huoni kama yule mama ndo hana akili? Kwa nini umpaishe mwenzako cheo? Na ni vitu ambavyo ni vya kijinga tu. Rudi kule mlipoanzia mambo yenu, kaombe kule. Unamuomba huyo anakusaidia nini?
Aise. Kwa hiki kitendo anachokifanya Mama Hadija, kitendo cha kumsaidia Mama Hasani kuweza kuliondoa hilo joka, je, hicho kitendo kinaweza kuwa na faida sana kwa Mama Hasani au unaweza kuta kinaongeza matatizo juu ya matatizo? Kwa wewe mzoefu wa haya mambo ya kishirikina.
Kwa kweli kwa upande wa Mama Hasani kwenda kwa Mama Hadija ni bado anaongeza tatizo. Kwa sababu kama ni kumsaidia hata ile siku ya kwanza alivyoendaga, kama alikuwa ni wa kusaidika alikuwa tayari anasaidika tu vizuri. Lakini mpaka leo hii haijapatikana suluhu hiyo, ina maana hamna kitakachosaidia zaidi, ataenda kutafuta tu matatizo makubwa. Mwisho wa picha yule bibi joka limuingilia yeye upande wake, kilanga kimuishi.
Hapo tunapata kwa kasi kidogo kitendo cha Mama Hadija ameenda sehemu nyingine kuleta mizigo, inasemekana kuwa ni madawa ambayo yanaweza kasaidia kuliondoa lile joka. Joka lilichukuliwa sehemu nyingine. Huu mgogoro unakaa vipi labda wa hawa wazee sasa tuwasema mizimu na yenyewe inaingia migogoro au hamna tu issue inaweza ikasofika ikaenda tu kiulaini na ikaisha?
Kwa hilo wanalijua wao wenyewe na mizimu yao na maisha yao ya mizimu na kuishi kimizimu mizimu, hilo kiukweli wanalijua wenyewe. Sijajua kwenye migogoro yao ya mizimu inakuwaje.
Bana sisi tutafanya juu chini tuweze kuwatafuta, tupige nao story juu ya hilo tukio linaloendelea. Inasemekana kuwa ile nyumba haingiriki, watu hawatakiwi kwenye ule mji. Je, wapita njia, namaanisha watu kama sisi tunaopita kwenye ile njia tunaruhusiwa kupita au hata haturuhusiwi kabisa kupita maeneo yale?
Yale maeneo kupita labda ni mchana au asubuhi, lakini ikishafika jioni ni sehemu tayari hatarishi. Kwa sababu lile joka sasa hivi ina maana mwenye kama muhusika hayupo wa kuliongoza, ina maana lina uwezo wa kutoka nje likapunga kama upepo, baadaye likarudi ndani. Ah, umepita muda liko nje. Silisha kuzuru.
Bana, sisi ngoja tuwatafute wahusika tupige nao story. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.